Chama, mmecheza mechi kwa kiwango kikubwa sana kwenye vipindi vyote viwili. Kipindi cha kwanza, kwa namna mlivyocheza, mlijiona mpo karibu kiasi gani na kupata goli la kuongoza ambalo pengine lingekuwa goli la ushindi katika mechi hii kubwa ya dabi?
Cha kwanza tumshukuru Mungu kwa yote, tumemshukuru kwa result yenye ametupata leo. Nahisi mechi kipindi cha kwanza tulipata nafasi nzuri sana especially kwenye first 10 minutes. Alafu nahisi kwenye mechi kubwa kama hizi tungepata goli labda ingetusaidia sana. Hata kipindi cha pili na yeye tumepush kidogo, tumecreate nafasi lakini tumeshindwa kupata goli. Kwa hiyo yote kwa yote tutaendelea tu kupambana na kujaribu kumaliza nafasi zenye tunapata.
Ni matokeo ambayo yana maana gani katika malengo yenu msimu huu?
Kwa ukweli matokeo haya ningesema hayako mabaya sana, lakini tulikuwa tumejipanga sana ili tuchukue 3 points hiyo itusaidie kuwa karibu kwenye points na nafasi na Yanga. Lakini na draw sio mbaya sana, kwa hiyo tumemshukuru Mungu na tutaendelea kupambana kwa sababu kama ulivyoona hapa sasa tupo 5 points away from Yanga, lakini mechi bado zipo na tuna mechi na wao tena, kwa hiyo tutaendelea kujipanga na kupambana zaidi.
Asante Chama.
Asante sana.
Bakari, mnapata alama moja katika mechi ambayo mnatoka suluhu dhidi ya watani wenu wa jadi Simba. Iliwahitaji kuwa imara kiasi gani kiulinzi kupatikana kwa suluhu hii katika mechi ya usiku huu?
Nadhani kama mechi ilivyoonekana, mechi ilikuwa tough sana. Wenzetu kidogo walikuwa vizuri kwa pande zote na walikuwa na hari tofauti na sisi tulikuwa chini kidogo, lakini sisi tulikuwa tuweza kuweka imara wasiweze kupata goli pale na tuweze kupata alama moja. Alama moja kwa sisi ni alama ambayo ni kubwa sana kwa sababu tunapita pointi 6 nadhani saa hizi ni mechi mbili, lakini kwa leo tuseme kwamba walikuwa vizuri kwa kila idara, lakini tu hawajaweza kupata matokeo.
Shukrani sana Bakari.
Asante, asante.
Na tuzo ya mchezaji bora wa mechi hii kutokana na kiwango chake bora kabisa alichokionyesha katika mechi hii, saves za maana akizifanya, na kama ilivyo ada kwa wadhamini wakuu wa ligi hii NBC, wanamkabidhi tuzo ya mchezaji bora wa mechi hii kwa maana ya man of the match. Pasi na shaka ni tuzo ambayo ameistahili kutokana na kile ambacho amekifanya katika dakika 90 za dabi ya Kariakoo.